Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya mdao kutoka uwanja wa mzozo baina ya mataifa mawili, Urusi pamoja na taifa la Ukraini. Taarifa ya mdau kutoka nchini Ukraini imeripotiwa na mkuu wa ujasusi wa jeshi la Ukraini wa kuitwa Kyrylo Budanov, ambapo ameeleza kuwa nchi hiyo inakaribia kukabiliwa na hali ngumu katika siku za usoni kuanzia katikati mwa mwezi Mei mwaka huu 2024. Kivipi? Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, lakini kabla ya undani wa taarifa hii na kukumbusha pia kugusa neno subscribe kama bado hujasubscribe, na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Mkuu wa ujasusi wa jeshi la Ukraini wa kuitwa Kyrylo Budanov ameeleza kuwa nchi ya Ukraini inakaribia kukabiliwa na hali ngumu katika siku za usoni kuanzia katikati mwa mwezi Mei, ambapo amedai kuwa sababu ni uchelewaji wa Wizara ya Afya na Huduma za Jamii ya Marekani, ambapo pia amedai ni mashahidi wa Yehova imepungua sana misaada na kuimarisha mashambulizi ya jeshi la Urusi, ambapo amedai Ukraini imeingia katika kile ambacho wengine wamekiita awamu ngumu zaidi ya vita kamili tangu mapema kabisa mnamo mwaka 2022. Budanov alikiambia chombo cha habari cha BBC kuwa namnukuu, hali ngumu inatungojea siku za usoni, lakini haitakuwa janga, wacha tuwe wazi, hakutakuwa na Armageddon kama wengi wanavyosema. Hatuzungumzii kwa muda mrefu sasa, lakini kutakuwa na kipindi kigumu katikati ya Mei au mapema mwezi Juni. Na Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa huenda Urusi ikazindua mashambulizi makubwa ama mwishoni kabisa mwa mwezi Juni au mwanzoni mwa mwezi Mei. Akizungumza kuhusu mada ya namna vikosi vya Urusi vilivyobadilika tangu kuanza kwa vita kamili, Budanov amekiri kuwa askari wa miguu wa Urusi wana vifaa bora sana kuliko hata awali. Wakati huo Urusi inashughulika na kuzorota kwa ubora wa magari ya kijeshi na vifaa vingine vizito, kwa kuwa hasa ni vimekarabatiwa na kurejesha vifaa kutoka ghala kwa ajili ya kuhifadhi kwa muda mrefu. Kuhusu ubora wa wafanyakazi, wale walioshiriki katika awamu ya kwanza ya uvamizi kamili mwaka 2022 walikuwa wataalamu halisi, ambapo wakandarasi walikuwa ni wenye uzoefu wa kupambana na vita hasa. Lakini tangu wakati huo karibu hakuna hata mmoja wao aliyebaki, kwani Urusi inapambana na vikosi vilivyohamasishwa zaidi. Kulingana na ripoti ya Budanov, morali ya Urusi imeimarika kufuatia kukamatwa kwa mji wa Avdiivka, lakini hilo lilikuwa jambo la muda mfupi, ambapo baada ya ushindi wa eneo la Avdiivka huko Ukraini, mji uliotekwa na Urusi kwa sasa, mji muhimu wa mstari wa mbele huko Donetsk Oblast, pia Urusi ilianza kulenga juhudi zake kwenye mji wa Chasiv Yar, mji ulio magharibi mwa mji uliokaliwa na Bakhmut. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraini wa kuitwa Oleksandr Syrskyi alisema siku za nyuma kuwa hali ya upande wa mbele wa Ukraini imezorota sana katika siku za hivi karibuni. Na muda mchache baadaye vitengo vya ulinzi wa hewa vya Ukraini viliripoti karibu takriban ndege 5 kati ya ndege 7 aina ya Shahed drones pamoja na ndege moja Orlan 10 ya reconnaissance drone ambayo Urusi ilizindua kwa usiku mmoja. Ndege zisizo na rubani za Urusi zilizinduliwa kutoka Cape Chauda, eneo la Crimea lililonyakuliwa na Urusi kutoka Ukraini, ambapo Urusi ilishambulia Ukraini kwa makombora matatu yanayoelekezwa angani ambayo yalirushwa kutoka eneo linalokaliwa na Donetsk Oblast, na hakuna taarifa zilizotolewa na jeshi la angani kuhusu matokeo ya kurushwa kwa kombora hilo. Ndege zote zisizo na rubani ambazo Urusi ilizizindua zilizuiliwa juu ya eneo la Odessa Oblast, ambapo makundi ya moto ya rununu ya jeshi la angani la Ukraini yalihusika katika kutuliza mashambulio hayo ya angani ya jeshi la Urusi. Mashambulizi ya drones ni jambo la kila siku nchini Ukraine, likiathiri mikoa mbalimbali nchini kote, ambapo usiku wa jana ulinzi wa hewa wa Ukraine uliharibu makombora mawili ya KH-59/69 na ndege tatu za marudio zisizokuwa na rubani zilizorushwa na jeshi la Urusi huko nchini Ukraini. Taarifa nyingine kutoka Urusi katika mwenendo wa kile kinachoendelea kutoka uwanja wa mzozo baina mwa Urusi na Ukraini. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov amezionya nchi za Magharibi kuwa msaada wao wa kijeshi kwa Ukraini utasababisha mzozo wa moja kwa moja wa kijeshi kati ya nguvu za nyuklia. Waziri huyo Lavrov amesema leo hii kuwa Marekani na NATO wamejawa na wazo la kufanya kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi, lakini jambo ambalo linaongeza hatari ya mzozo wa nyuklia kwa sababu nguvu za nyuklia zinahusika pande zote mbili baina mwa Urusi na Ukraini. Lavrov aliongeza kuwa anatiwa wasiwasi hasa na ukweli kwamba Ukraini inaungwa mkono na mataifa ya Magharibi yenye nyuklia kama Marekani, Uingereza na Ufaransa, ambayo ameelezea kama mwanzilishi mkuu wa hatua mbalimbali za uchochezi. Namnukuu, tunaona hatari kubwa za kimkakati katika hili na kusababisha kuongezeka kwa kiwango cha hatari ya nyuklia, kwani raia wa magharibi wanajikodisha kwa njia ya hatari kwenye ukingo wa mapambano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya nguvu za nyuklia ambayo imejaa madhara mabaya. Kauli hii ya waziri huyo wa Urusi inakuja baada ya Marekani na baadhi ya nchi wanachama kuridhia kuipa Ukraini msaada wa silaha ikiwa makombora ya masafa marefu na takriban dola bilioni 60 na pointi kwa ajili ya kujiimarisha zaidi na jeshi la Urusi, ambapo hadi muda huu Urusi inaendelea kufanya operesheni zake za kila siku katika nchi hiyo ya Ukraini.